Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dakika 2.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, mimi naitwa JK, lakini hiki ni kifupisho, maana kuna wengine walidhani labda mimi ni mtu wa dini nyingine. Mimi naitwa Shafii Omar. Naam, basi nisipoteze muda kwa sababu wamezungumza mashehe wakubwa wakubwa, na mimi sio shehe mkubwa sana, ila waliozungumza ni kwamba amezungumza waziri, lakini kazungumza tena waziri. Sasa mimi muda huu nitazungumza viongozi wao wa mawaziri. Bila kupoteza muda, naomba tumsikilize kiongozi mkubwa wa dini ya Kiislamu na si mwingine ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir. Basi sauti hii huwa unaisikia ikitangaza katika television mbalimbali, tumsikilize huyu.
Naam, tupo katika muhadhara wa dini ya Kiislamu hapa maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam, lakini hapa moja kwa moja tupata kumsikiliza si mwingine ni Mufti wa Tanzania, yupo katika hadhara hiyo, tumsikilize.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesimama katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile nipende kumsifia kijana wangu Walid. Upo Walid? Umefika eh?
Inshallah.
Hili ni jambo jema katika Uislamu tunavyozungumza. Mimi nitarejelea katika kipande kidogo cha Qur'an. Kinasema wa'tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tushikamane katika kamba hii ya Mwenyezi Mungu wala tusifarakiane. Na hili namuona Sheikh Ridhwani Kikwete yupo na wengine wapo, basi walillahi hamdu. Tusizungumze mengi sana, maana sisi mashehe tunazungumza kweli. Sheikh Zayumba yupo, tunazungumza sana sisi. Jongo naogope? Sawa sawa. Lakini tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna watu wanasema kinawaka. Oho. Hili nale tena Walidi nikupo nishikie. Acha ikae huko kwanza. Rizwani sijamuona. Urega. Basi niseme tu kwamba tunashukuru sana na karibuni tena katika hadhara hii ya Mtume Muhammad. Na huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JK Mrisho Kikwete mstaafu, alikuwa na haya.
Waheshimiwa viongozi mbalimbali, ndugu yangu Ulega, Ulega njoo nisalimie. Ametoka mbali sana, lakini mimi salamu zangu nimemwachia Mheshimiwa Ridhiwani hajizifikishe hapa. Maana uondo wa ngoma uingie kati ucheze. Sijataka kuzungumza sana, unaweza kusema mheshimiwa unapiga chapuo. Lakini ndio tulivyo wanasiasa, tunapata wakati huwa tunautumia vizuri. Nashukuru nimemuona kijana, nimemuona Sheikh Osman Michael naye yuko hapa na wengine wengi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimshukuru mzee Muhaiya yuko wapi? Muhia yuko wapi? Mzee Muhia njoo nikusalimie bwana. Jambo jema sana. Nimemfundisha kijana wangu Rizwani, mambo yanakwenda vizuri sana. Asalamu alaykum. Asante sana. Kwa sababu Ulega kutoa kipande cha haya, acha mimi nitoe. Kuna kipande kinasema wala yahudhu wala tawamil miskini. Tuwalishe maskini jamani. Asante sana. Lakini wa mwisho kabisa ni aliyotuachia kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, si mwingine ni Rais mstaafu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa kidogo.
Naomba kuchukua fursa hii, Mheshimiwa Waziri Ulega, viongozi wa dini mbalimbali, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, wasalamu alaikum.
Kwa sababu muda sio rafiki,
Na mimi vile vile nilikuwa Dodoma, lakini kwa sababu hadhara hizi za Kiislamu huwa nazipenda, nikasema leo lazima nifike hapa. Na ningekuwa jukwani ningesema
Sherehe oe. Lakini kwa sababu niko hapa kwa Waislamu niseme takbiri. Naongopa ndugu zangu, Mzee Muia upo?
Unafanya kazi vizuri sana. Na tukiondoka leo hapa, nimemwona Sharifu Firdaus na wewe upo, na Ibrahim na wewe upo hapa. Mnalipa kodi? Maana hapa tunapeana hapa hapa.
Unataka kunipa hela?
Sio vibaya kuchangia Tanzania ya viwanda. Lakini vile vile nishukuru kwa sababu sio muda sio rafiki. Leo nimefurahi hata kumuona shehe wa mkoa.
Naomba nipate baraka.
Hizi zote ni za kwangu.
Kwa sababu nimemuona shehe wa mkoa leo,
na wewe chukua hii hapa. Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana. Hadhara imekuwa vizuri sana. Lakini Ridhiwani haujakaribisha ile Msoga Marathon. Mimi nawakaribisha hapa.
Mfike ili muweze kutengeneza afya. Si mnamsikiliza janabu?
Sasa baada ya kusema hayo, naomba niache sherehe iendelee.
Na nimeshukuru leo mmenikaribisha kule. Omari Muhia yuko wapi? Nimekula ubwabwa nikiwa nimekaa.
Na kisayansi ndivyo inavyotakiwa hivyo. Naongopa ndugu zangu. Na bajeti ya Kiislamu iko very reasonable. Hakuna makando kando yoyote yale. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana. Mungu akawabariki sana sana sana. Mzee Jongo, hivi ni Sheikh Jongo au Mzee Jongo?
Naomba nikusalimie. Wasalamu alaikum. Takbir. Asanteni sana ndugu zangu kwa kuweza kunipa fursa hii. Mimi naitwa JK Comedian, mwigizaji wa sauti za viongozi nchini Tanzania. Nashukuru sana, nashukuru sana sana sana. Mimi sio mbora katika hii kukaa hapa katika hadhara hii kwa mashehe wakubwa kama hawa, lakini kwa nafasi hii nikushukuru vile vile hata mtoa mwendesha shughuli. Asanteni sana jamani, kwa muda sio rafiki. Shukran lakum, jazakallahu khair. Mungu akawabariki. Asante.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.